Bwana, usitoke hapo ulipo, nakuletea kipindi cha tatu. Nitamleta tena Mr. Handsome mwingine aje achukue mwanamke wake, na kama itakuwa sio riziki, mimi sina kosa kabisa. Karibu Mr. Handsome. Handsome boy. Hello. Karibu.
Asante.
Mambo vipi?
Poa.
Kupoa.
Kwa vizuri.
Naona umekwaka kinyamwezi.
Asante.
Okay. Kama unavyowaona warembo wangu ndo hawa hapa. Unaitwa nani? Yani tunaomba profile yako.
Kwa majina naitwa Christopher Sebastian, nina umri wa miaka 25 na occupation yangu au kazi yangu mimi ni storekeeper. Yeah.
Storekeeper wewe.
Electronic storekeeper yani. Yeah.
Okay.
Nahusika na uuzaji wa vifaa vya umeme.
Okay. Unataka mwanamke wa aina gani? Aweje? Awe na vitu gani?
Quality ya kwanza awe portable.
Anabebeka.
Cha pili awe tu mwanamke ambaye anajielewa, awe ambaye anajua kubehave kwenye situation mbalimbali. Yuko na watu aina fulani basi yuko hivi.
Awe.
Anajua kustaarabika tu kifupi.
Ni sawa. Okay. Oh, oh. Kwa hiyo sina cha kusema.
Ama kweli
Sina cha kufanyaje?
kuongea.
Hata ungekuwa na cha kuongea. Anyway, tuache hayo. Tuwaulize warembo wetu kwa nini wote wamepopo baroni? Kwa nini? Tuanze na mrembo wangu wa kwanza hapa. Mashallah. Mambo, unaitwa nani na kwa nini umepopo baroni? Eh? Au tuambie. Tuambie pia na kazi yako, unaishi wapi?
Naitwa Anisha Omari, ni mkazi wa Mtongani. Kazi yangu nafanya kazi saluni. Nimepop balloon kwa sababu ya vigezo vyake, kwamba anataka mwanamke kipotabo. Mimi mwili wangu mkubwa, ina maana hapo sina, sio vigezo vyake.
Ehe, tuambie. Mimi hapo sitini neno.
Sawa, kwa mtazamo wake kama ndo alivyoona sio mbaya.
Sio mtazamo wake. Wewe tayari ushasema kwamba unataka kipotabo.
Sawa.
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 Mimi ni nani? Tusogee kwa mrembo wetu wa pili tujue naye kwa nini kapopu baluni. Alafu mimi namuona kama kipotabo kabisa huyu.
Medium portable huyo, sijui kwa nini kapo.
Kakuchoka. Sogea hapo.
Naomba niongee kidogo. Nilikuwa sijui kama niko hivi, nikajua huwezi kunibeba, ndio maana nikapop.
Sio mbaya.
Maana ulisema unataka mwanamke unaweza kumbeba, alafu mimi naona kweli.
Nilisema portable.
Lakini portable si ndio lazima umbebe, sivyo eh?
Yeah.
Kwani hubebeki?
Anaweza kunibeba? Unaweza?
Sawa. Majaribio sikufanya hapa au
Okay. Naitwa Neema na miaka 26, ni mwanafunzi.
ndio? Okay.
Cha kwanza ulivyoongea ile kauli nikaogopa, nikaangalia mwili wangu kidogo, vitu indana.
Yeah.
Alafu pia umri, naangalia sana umri. Mimi na wewe ni nahisi ni mwaka mmoja nimekuzidi.
Nimepishana.
Yes, kwa hiyo sioni tutaongea nini kwenye mahusiano. Hatutakuwa cha kuongea na, yaani tutakuwa hatuna kabisa cha kuongea. Hivyo.
Huyu dada kabla hujamuelezea, ila mimi naomba nimuelezee kidogo. Ni dada ni anadeka, anaongea kama hataki. Aya, tuambie umemuonaje na umeonaje majibu yake?
Ni mzuri, majibu yake nimeyapokea, na kama sio chaguo lake kwenye upande wa umri, niseme nini tena dada?
Lakini mapenzi bana, angalia umri. Mbona watu wanaleta na vizee huko vyenye visukari?
Huwezi force sasa.
Ushasema wazee, huyu ni kijana, wazee tayari wanasasampa, huyu bado anajitafuta, utachelewa.
Hapo nimekupata.
Hari.
Unashengesha wewe. Anyway, twende kwa mrembo wetu namba 3 tujue nawe kwa nini kapopo baroni. Sina msaada na wewe.
Yeah.
Narudi tena mrembo. Ehe, kwa nini baluni? Tuambie unaitwa nani na kwa nini umepopu baluni jamani?
Naitwa Madina Amri Hamza, na miaka 21. Nimepopu baluni kwa sababu maisha sema sipendi mwanaume ambaye yupo modo.
Moderate.
Sawa, akasema anahitaji mwanamke anayebebeka. Ndio mimi nabebeka, ila mimi mwanaume modo hapana. Na cha pili, hujanivutia.
Kolea.
Napenda sana mtu ambaye ananivutia.
Vijana, kijana, jitahidini kufanya mazoezi jamani, mwe na mbavu.
Sasa tukimkuta ambaye katuridhia mwili hajauridhia tutafanyaje?
Si kama wewe unavyosema kwamba unataka kipotabu, ndio maana na wenyewe wanaenda siku hizi gym kutengeneza mashepu.
Mimi nahisi cha msingi.
Mlioganzi la kutengeneza mashepu, nyie nende ni gym.
Hayo masuala bana ni kujikubali tu.
Kwa hiyo unajikubali mwanangu.
Mimi najiamini.
Pamoja na kujikubali kwako kote, tushakosa mchumba.
Sio chaguo letu.
Sio chaguo letu.
Tutafanyaje?
Karibu tena.
Asante.
Turudi nyuma.
Imeshindikana.
Kwa mara ya kwanza leo on stage mtu kaondoka bila mchumba. Ndio vigezo jamani, punguzeni masharti. Alo.
Lakini ngoja. Kuna maelewano hapa ya kukaa sawa. Dada hakuelewa.
Si tushamaliza.
Mpaka majivu.
Si hatuna msaada na wewe, tunashukuru kwa kushiriki.
Asante, mimi sina budi nitafanyaje sasa?
Tunashukuru.
Asante.
Naomba mic yangu.
Bwana. Hadi.